Kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani, hakikisha unabonyeza neno subscribe, lakini pia nenda katika uwanja wa kutolea maoni, toa maoni yako nasi tutayasoma moja kwa moja. Asante sana. Yes, mambo vipi mdau wa soka, ni kukaribishe tena tuweze kutazama habari za kimichezo, burudani zile ambazo zinaendelea kutawala na zinazoendelea kugonga vichwa vya habari hususani ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara na katika kikosi cha wananchi za Young Africans. Niweze tu kusema ya kwamba kwa wewe ambaye kwanza kabisa unaungana nasi, hakikisha unabonyeza neno subscribe ili uendelee kuwa kwanza kabisa kujipatia habari zote za kimichezo na burudani. Habari kubwa ambayo tunayo hivi sasa ni kikosi cha wananchi da Young Africans kimeweza kufanya mahojiano na top striker kutoka katika kikosi cha Mamelodi Sundowns. Bwana huyu si mwingine bali ni Peter Shalulile. Kuna mengi ambayo ameweza kuyaeleza, kuna mengi ambayo ameweza kufunguka juu ya mstakabali mzima wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa kipi ambacho ameweza kukisema? Basi hicho ndicho kitu ambacho tupo hapa kuweza kukujuza na kukuhabarisha habari zote za kimichezo na burudani. Sasa nini ambacho Peter Shalulile, the top striker ambaye anakuja kufanya mabadiliko na makubwa katika kikosi cha wananchi da Young Africans. Hicho ndicho kitu ambacho unatakiwa uweze kutega sikio mpaka mwisho wa video yetu. Bila shaka utakuwa umeweza kupata habari mbalimbali. Sasa nisiweze kukupotezea tu muda, niweze tu kukukumbusha ya kwamba una kila sababu ya kuweza kubonyeza neno subscribe, video yetu, subscribe channel yetu kwa ajili ya kuweza kujipatia habari zote, lakini pia hakikisha unabonyeza neno au unakwenda katika uwanja wa kutolea maoni, nikimaanisha katika uwanja wa kuandika kile ambacho unahitaji kukisema. Hapo ndipo sehemu ambapo utaweza kutiririka na kusema mengi juu ya kikosi cha Yanga na kile ambacho ameweza kukisema Peter Shalulile. Sasa tuendelee na mada yetu kuhusiana na Peter Shalulile, jinsi alivyoweza kufunguka. Unajua ya kwamba Peter Shalulile aliweza kutangazwa kama mchezaji mpya wa kikosi cha Yanga akiwa bado hajaweza kuwasili katika ardhi ya Tanzania. Sasa ameweza kuwasili na tayari ameanza kufanya mazoezi ndani ya kikosi cha Yanga. Sasa mengi ambayo ameweza kumhoji na ameweza kufunguka makubwa kuliko ile, akiweza kusema ya kwamba kwanza kabisa wananchi, tukutane tarehe 12. Kumbuka ya kwamba tarehe 12 ndipo ambapo kutakuwa na ufunguzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, nikimaanisha Ngao ya Jamii inayokwenda kukikutanisha vikosi viwili baina ya kikosi cha Simba pamoja na kikosi cha Young Africans. Watani wa jadi hawa wanakwenda kufungua Ngao ya Jamii ama ufunguzi wa ligi wa kuweza kukutana katika uwanja wa Amaan visiwani Zanzibar. Sasa kipi ambacho ameweza kufunguka? Ameweza kusema ya kwamba nipo hapa Tanzania kuweza kuhakikisha ya kwamba na ikipambania kikosi changu kwa sasa ni kikosi cha wananchi da Young Africans. Nipo hapa kuweza kuhakikisha ya kwamba wananchi fans wanakwenda kufurahi, lakini pia nipo hapa kuweza kubwa kabisa ni kuweza kuhakikisha kikosi cha Yanga kinakwenda kuburudika kwa kuweza kuona kikosi chao kikiweza kufanya vizuri hasa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Ikumbukwe ya kwamba wachezaji kama sisi ambao tunakuja kusajiliwa kwenye vilabu kama hivi ambavyo havina uzoefu mkubwa sana ukilinganisha na klabu yangu ambayo niliweza kutoka hapo zamani, ikimaanisha Mamelodi Sundowns. Mamelodi Sundowns na kikosi ya Yanga kwa ubora, Young Africans hakijaweza kumkuta Mamelodi Sundowns. Hivyo wachezaji kama sisi wenye uwezo mkubwa ambapo tunakuwa tunasajiliwa na vilabu vidogo kama Young Africans, si vidogo kwa udogo ndani ya Tanzania, nikimaanisha ya kwamba ukilinganisha na kikosi cha Mamelodi Sundowns. Hivyo tupo hapa viongozi wakiamini ya kwamba tunakuja kuleta mabadiliko, Kwa ajili ya kuweza kuchagiza mafanikio ya kikosi cha Yanga katika nyanja ya klabu bingwa barani Afrika. Ikumbuke ya kwamba simu moja tuliweza kuzungumza mambo mengi na Engineer Hersi, rais wa kikosi cha Yanga, aliweza kueleza bayana ya kwamba kwa sasa wanawekeza nguvu kubwa kwenye wachezaji wenye uzoefu mkubwa, wenye uwezo mkubwa wa kuweza kuleta mabadiliko hasa katika michuano ya klabu bingwa. Engineer Hersi aliweza kueleza ya kwamba tunakusajili au ananisajili mimi si kwa ajili ya kuweza kubeba taji la ligi kuu Tanzania bara. Taji la ligi kuu tunabeba kwa heshima ya kuweza kuwafurahisha na kuendeleza ubabe ndani ya ligi ya Tanzania, lakini heshima, lakini pia na matarajio yetu makubwa ilikuwa ni kuweza kutwaa taji la CAF Champions League. Hayo aliweza kuyaeleza rais wa kikosi cha Yanga pale alipoweza kukutana na Peter Shalulile. Shalulile mwenyewe ameweza kueleza ya kwamba mengi ameweza kuzungumza juu ya usajili na ameweza kueleza ya kwamba niliweza kumshauri Engineer Hersi ya kwamba katika usajili wanaofanya waweze kuhakikisha kwamba wanasajili wachezaji ambao wataweza kuleta mchango mkubwa katika kikosi cha Yanga. Masuala ya kuweza kusajili wachezaji wa ndani ambao uwezo wao wenyewe wanahitaji kuweza kupata uzoefu ndani ya kikosi cha Yanga, hicho ni kitu ambacho kitaweza kufelisha mpango wa kikosi cha Yanga kuweza kuleta ubabe katika nyanja ya klabu bingwa barani Afrika. Hayo ni mengi aliyoweza kueleza Peter Shalulile mara baada tu ya kuweza kuwasili na kuanza kufanya mazoezi. Aliweza kuhojiwa na mwandishi wa kikosi cha wananchi Young Africans. Bwana, hichi ndicho alichoweza kukisema. Tuweze kusubiri ili tuone nini ambacho kitaweza kujiri baada tu ya mechi za klabu bingwa kuanza, kwa sababu Peter Shalulile anaeleza ya kwamba sikupata nafasi kubwa sana ya kuweza kucheza katika ligi iliyomalizika, lakini niliweza kucheza mechi tatu nikapachika bao 7. Sasa nakuja kwenye kikosi cha Yanga ambapo nimehakikishiwa kuweza kuanza katika kikosi cha wananchi da Young Africans. Mtegemee makubwa, mtegemee mabao mengi zaidi ya msimu ulioweza kupita. Bwana, hicho ndicho alichoweza kukisema Peter Shalulile, the top machine man kutoka Mamelodi Sundowns na sasa ni mwananchi.